Mwamba anaitwa Eli,
Mama, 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 Elima Sobiani, Elima, Elima Ali Kamwe, Elima, Elima Hensi, Hensi, Eli.
Eli, Eli, Eli. Sasa wimbo utabadilika. Eli, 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 Eli.
Hatari, hiyo hatari. Elima Yanga yami, Elima, Elima wananchi.
Eli.
Bwana, ule wimbo ule.
Saizi usipati kokote. Mimi nawaambia, unajua wanabisha, na of course nimeona kile kipindi cha kwanza tulichokifanya, tulitoa details nyingi sana, tukamleta Retry Again wakati wanapambana kujaribu kumzuia Elie Mpanzu asiweze kujiunga na Young Africans kwenye dirisha kubwa.
Kwako ni toboa tobo. Ndio. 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 Ndio.
Klipu za Ahmed Ali pia walizipata na kuziona. Nafikiri kuna namna ambavyo wametuelewa kidogo, lakini hapa pia tumewapenyezea namna ambavyo Ali Shaban Kamwe anajaribu kupush na
Ndio. Kabisa.
Ikifika Januari kwenye dirisha dogo la usajili, watakaoamua ni wao, watupe mapema mchezaji wetu au wamng'ang'anie aendelee kula mshahara wa bure, aendelee kupiga mpira nje anapoona goli. Very simple. Na hilo sitanii.
Maamuzi ni yao.
Yaani wao ndio watatuamulia kwamba watugee mapema.
mimi nafikiri tuendelee kupeana muda, tutaelewana vizuri. Si masihara kama mnavyodhani, hii ni serious issue, na mimi kazi yangu moja ni kukukumbusha wewe kila iitwapo leo kwamba haya mambo haya si ya kuyaletea mzaha mzaha. Leo ni siku ya pili ama ni kipindi cha pili naelezea juu ya swala hili, na moja kwa moja niliamua kuanza na kile ambacho amekizungumza msemaji mwenye dhamana katika klabu ya Young Africans, na yeye pia amesisitiza kama ninavyosisitiza mimi kwamba jambo hili si masihara masihara, na jambo hili halitakiwi kupuuzwa hata chembe. Huu ni ukweli. Niliwaambia kwamba Elie Mpanzu alimalizana na klabu ya Yanga dirisha kubwa, lakini Simba walileta kuonyesha kwamba haiwezekani, haiwezekani. Walikataa pia na fedha za Mpanzu kuvunja mkataba. Young Africans wakamwambia tulia, mkataba wenu wa mkopo huko unaisha lini? Unaisha msimu ujao, yani ndio msimu huu, kiisha na mambo yamekwisha. Sasa hivi sasa taarifa zikufikie, Young Africans wanachokifanya ni kupush kwa kipindi hiki ambacho Elie Mpanzu anaonekana haonyeshi kiwango bora, ili Simba wanyoshe mikono juu waweze kumwachia Yanga wamchukue kabla ya dirisha kubwa la usajili. Imagine winga Kibisawala, winga Pacome Peodoh Zouzoua. Young Africans hiyo ni hatari mno. Nisikilize mimi ninachokwambia, lakini kabla hatujakupa zile small small details, utanielewa tu na tutaelewana tu. Naomba nikupatie kidogo kwanza taarifa njema kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, tunakupatia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Piga simu nambari ambayo pia inapata kuonekana hapa nyuma kwa maana ya 0715 1866 72. Ni 0715 1866 72. Haraka ili uweze kupata bati zako kwa punguzo la bei kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Mapunda Steven, uko vizuri bro?
Mi upande wangu bwana ni full tobo tobo.
Yes. Hii inaitwa Toboa Tobo.
Tobo. Yes.
Kipindi hewani kwa sasa ni Toboa Tobo.
Tobo kabisa.
Sasa nimewaambia kwenye hii Toboa Tobo inahusiana na yale matetesi kwamba nani anakwenda wapi, na hizi tetesi za ukweli ndio maana zinapewa jina la Toboa Tobo.
Ndio. Tobo tobo. Yes. Mama Yanga.
Eli. Sasa ngombe inabadilika, inakuwa Eli Yanga.
Ewe Yanga.
Eli Yanga, Eli Yanga, Eli.
Yanga. Yanga.
Bwana, tuachane na haya mambo.
Tuko hapa tunafurahi, ndio maisha yetu, mpira wa miguu na ndiyo maisha ambayo watu wengi pia tumeyachagua kwa ajili ya furaha.
Ah, yes, mpira ni furaha. Na tumechagua.
Unajua kwenye maisha kuna kitu ambacho pia unatamani kikufurahishe na kuna kitu automatic kinakufurahisha.
Yes.
Sisi wengine tunapoona masuala ya mpira haijalishi inakuwaje, lakini kwa namna moja ama nyingine huwa tunafurahi kwa asilimia zaidi ya 100 mpaka sasa.
So
Jinsi ambavyo mambo haya yalivyo, tuambie Steven Mwana wa Mapunda, nini hasa ambacho nakiona na nini hasa ambacho nakitarajia, lakini vipi hasa Simba itaathirika baada ya Elie Mpanzu kuhusishwa na kuondoka rasmi ndani ya klabu hiyo? Huenda isifike dirisha kubwa kwa taarifa ambazo tuko nazo, lakini maximum ni dirisha kubwa ndio Elie Mpanzu atajiunga rasmi na klabu ya Young Africans kutokea Dar es Salaam, Tanzania.
Simba wanakabiliwa na vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa upande wao vinawawia vigumu zaidi, lakini jambo kubwa kuliko yote ni management.
Okay. Yes.
Management ya Simba haiko stable. Tunaona mwaka huu mwishoni mwezi wa 9 kuelekea mwezi wa 10 kulikuwa na mabadiliko katika bodi ya ukurugenzi ya Simba Sports Club, anaondoka Try Again, wakina Chris Magori wanachukua nafasi, wanakuja wakina Babla Gonzalez wanaingia, umeelewa bwana eh?
Yeah.
Lakini bado pia wanachama, mashabiki, kumekuwa na kelele nyingi, Mangungu hatumtaki Mangungu, mwingine Mangungu kafanya hivi.
Ndiyo. Yes.
Mangungu naye akitoka hadharani akiulizwa mbona timu haifanyi ushindi, haipati ushindi, anakwambia kwani ushindi ni jukumu la mtu mmoja tu, mbona mnaniuliza mimi tu?
Na kuna siku moja aliwaambia Murtaza Ali Mangungu, mnaniuliza mimi kwa kuwa mimi ni mweusi, kwa kuwa mimi ni Mswahili ndio maana mnaniuliza maswali ya
Yes. Mimi ni Mswahili. Yes. Yes. Sasa unakuta majibu kama hayo kwa kiongozi mkubwa ambaye anachukua asilimia kubwa ya umiliki, kwamba 51% unazishikilia wewe, alafu sehemu ambayo anategemea kupata tumaini, alafu unakuja kutoa majibu ambayo yes.
Yes. Yeah. Nani awajibu sasa wanachama wako, mashabiki wako? Wewe kama una mambo eleweki, waambie subirini, mambo mazuri yanakuja, tutafurahi, kuna nyakati zaja.
Ndio kabisa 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 kabisa.
Umemaliza, watu wanakuelewa.
Uzuri ni kwamba Simba uongozi wao unaeleweka. Yupo CEO, yupo mwenyekiti wa klabu, lakini pia yupo pia mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi ya Simba Sports Club, lakini pia yuko msemaji wa klabu.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuweza kufanya kazi kiweredi.
Kabisa kabisa.
Wakati mwingine ukijiona kwamba una majibu, kukaa kimya ni jibu, lakini kama akikulazimisha zaidi, unaweza ukatupa mpira sehemu nyingine, ikaenda ikazungumziwa kwamba bwana, kuna mtendaji mkuu wa klabu anaweza akaelezea hilo, au kuna msemaji wa klabu anaweza akatolea maelezo kuhusiana na hilo jambo, kuliko kujibu kitu blush, kujibu kitu ambacho juu kwa juu, kitu ambacho kinaacha maswali.
Okay. Yeah. Very sure. Very sure. Very sure. Yeah.
Yaani wewe unakuwa na swali alafu unategemea kwenda kupata jibu sehemu, yule mtu anaacha tena swali juu ya swali.
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta mara zote hii inakuwa haiaffect kwenye uongozi peke yake, inakwenda kuwa affect hadi wachezaji katika kiwanja, lakini haishii tu kwa wachezaji kwenye kiwanja, inakwenda kuwa affect hadi mashabiki.
Yeah. Very sure. Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Na mashabiki wanavyokwenda kuwa provoke wachezaji, wachezaji wanakuwa wanatoka katika ule mstari ambao walistahili kuweza kuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta kwa Elie Mpanzu kwa sasa afurahii maisha ndani ya Simba Sports Club kwa sababu anakuwa kila siku yuko midomoni mwa watu kuonekana kwamba afanyi vizuri kwa makusudi. Ukiangalia mechi za Yanga amezicheza mechi mbili, na katika mechi zote hizo mbili hajakuwa msaada kwa Simba, kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba wanapata goli kwa kupitia miguu yake au anatoa pasi saidizi kupitia miguu yake, lakini hajawahi kufanya hivyo. Lakini hili sio kwa Elie Mpanzu peke yake, hata Fadlu Davids amekuja Simba Sports Club, amecheza mechi 4, amefungwa mechi zote, umeelewa vizuri?
Yeah.
Na katika hizo mechi zote, mechi moja alitoa sare na suluhu, lakini katika mechi hizo zote hajawahi kufunga goli hata moja.
Moja.
Umeelewa vizuri hapo eh? Amefungwa mechi 4 zote, si mechi 6 mfululizo, lakini mechi 4 alifungwa nani?
Yeah.
Fadlu. Na katika hizo mechi 4 ambazo alifungwa Fadlu, Fadlu hakuweza kufunga goli hata moja.
Hata moja. Yaani yeye hajawahi kupata goli moja kwa wapinzani wake.
Yes, hajawahi kupata goli moja kwa wapinzani wake.
Yeah.
Nilikuwa naweka hizi takwimu sawa kwamba ili waweze kuona kwamba tuko katika mstari.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba katika maeneo kama hayo ya kutokuwa stable kwa uongozi, ya kutokuwa stable kwa mashabiki, ya kutokuwa stable katika timu kiujumla wake, kunampelekea Elie Mpanzu kufeli katika application ya kiwanja, na ndio maana hiyo sasa inamsukuma kuweza kuondoka.
Yes. Yeah. Okay.
Kwa hiyo mimi naliona hili dili bwana Cisco kuweza kufanyika mapema zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya pressure ambayo ipo ndani ya Simba, pressure ambayo ipo kwa Elie Mpanzu.
Yeah.
Elie Mpanzu ata opt kwenda sehemu ambayo anaweza akapata amani mapema zaidi kama itawezekana.
Yeah. Na kilichopo hapo na kusisitiza nisije kusahau, Simba Ama wakubali kumwachia Elie Mpanzu dirisha dogo aondoke, unanielewa vizuri, wapate hata senti kidogo, au waendelee kumlipa mshahara Elie Mpanzu acheze chini ya kiwango kama wanavyoona sasa, mwisho wa siku dirisha kubwa aondoke Young Africans bure, kwa sababu taarifa za kuaminika ni kwamba tayari ameshakwisha saini ndani ya klabu hiyo ya Young Africans.
Kama mwanzoni, yes. Ndio. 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 Ya Yanga.
Sasa ima wao ndio wachague kipi wanataka, maharage ni mboga ama kiungio cha kande, ni jukumu lao.
Yes.
Na haya si maneno yangu, ni maneno ya semaji la Yanga Ali Shabani Kamwe. Mko tayari kumwachia? Kama hamko tayari, dirisha dogo tupeni.
Bure. Yaani wakimwacha dirisha dogo ina maana kwamba kuna faida fulani wataipata.
Wanaweza kupata kidogo.
Lakini wakimwacha baada ya msimu kumalizika, maana yake kwamba atakwenda kule akiwa free agent.
Yes.
Kwa hiyo ina maana faida zote atakazozipata, maana yake atapata faida wakala wake pamoja na yeye mwenyewe binafsi.
Okay. Very sure.
Lakini Simba hawezi kupata chochote kupitia hiyo dili ambayo itakaweza kufanyika.
Yes. Yeah.
Kwa mimi naiona pressure iliyopo katika hilo kwamba inawezekana ikafanyika kwa haraka iwezekanavyo. Na kwa nini wakina Ally Kamwe wanapush zaidi sasa? Kwa nini wanasema zaidi sasa? Kwa sababu tunaona Januari tunaelekea katika ufunguzi wa dirisha dogo, na watu wanaenda kujipanga kwa ajili ya michuano ya kimataifa kwenda katika raundi ya pili.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini Elie Mpanzu akija ndani ya Yanga pale, kulia Mpanzu, kushoto Pacome, inawezekana kabisa kwamba hata kwenye CAF Champions League itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa upande wa Young Africa.
Yeah. Ndio.
Na mimi nakuhakikishia kwa kiwango alichokuwa nacho Elie Mpanzu, akipata timu kama Yanga ambayo iko tayari kuweza kumvumilia mchezaji na kumtia moyo, iko tayari kuweza kukupa stahiki zako kwa wakati, iko tayari kukufanya uweze kufurahia maisha ndani ya ardhi ya Tanzania, iko tayari kukufanya uweze kujivunia kuivaa jezi yao, basi Elie Mpanzu atakuwa na kiwango bora sana ndani ya Young African kuliko vile ambavyo mnamuona ndani ya Simba Sports Club.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Sawa. Ndio. Yes, Simba Sports Club.
Na maneno yao yaamini, muangalie Mohamed Hussein Tshabalala ambacho anakifanya sasa, muonekano wake aliokuwa nao sasa, na ukiangalia hata taswira katika uso wake ilivyo, the way anavyo approach mambo, kama unavyojua
Anaendelea kuimarika. Anaendelea kuimarika, yes. Amekuwa na furaha muda wote, yeye ndo anahamasisha hata anapopata matokeo watu washangilie. Yeah.
Yanga wamesema kwamba mechi dhidi ya Fountain Gate ya NBC itakuwa ni Diarra Day. Umeelewa vizuri? Diarra Day.
Day.
Yeye kasema kwamba siku hiyo kama mnakuja na kapu kwa ajili ya kumpa pesa Diarra, mimi binafsi pia nitakuwa miongoni mwa watu ambao nitatoa pesa katika kapu la Diarra kwa sababu ni kipa ambaye ninamkubali. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwa namna gani kwamba hata yeye mwenyewe binafsi amekuja kwenye utamaduni ambao kule haukuwepo, wa kuweza kupewa pesa, wa kuweza kupewa mileage kubwa na mashabiki.
Yes. Yeah.
Amekuja kwa Yanga anaipata kitu kama hicho. Kwa hiyo hata Elie Mpanzu, yani pasi na shaka yoyote, anatamani kupata maisha ya namna hiyo.
Bwana, kazi yangu ni kukukumbusha tu moja, ni kwamba wakati Elie Mpanzu anarudisha fedha kwa ajili ya kuvunja mkataba ule wa mkopo, kwa sababu Simba walitoa pia fedha kidogo kwa ajili ya kuweka sawa wamiliki kwa muda gani. Elie Mpanzu alirudisha zile fedha akisema anataka kwenda nje ardhi ya Tanzania, na kuna nyakati ilihusishwa hadi Berkane. Na nipata uzuri Simba wakasema kwa nini fedha ulete wewe kama Berkane wanakuhitaji, na kukumbusha kama unakumbuka, wakaitaka Berkane ije, lakini Berkane ilikuwa ya mchongo, haikuweza kuja.
Kuja ndio.
Akili mtu wangu, hapo ndo utajua kwamba Elie Mpanzu anatakiwa wapi na hii iko serious kiasi gani.
Ndio.
Mimi naondoka, lakini nakwambia miongoni mwa vitu ambavyo sijawahi kukosea ni kwenye swala zima la tetesi pamoja na usajili. 100%. Naweza nikakupa tetesi mwaka huu isitimie, lakini mwakani inatimia, kwa sababu tetesi pia ni mchakato. Lakini naendelea pia kukukumbusha bwana, unahitaji kufanyia usafi kwenye nyumba yako, ofisi yako, una shamba pamoja na maeneo mbalimbali, basi Double G Cleaners wapo kwa ajili yako. Wanaweza pia kufanya kitu kizuri. Wapigie simu nambari 0675 34 76 34. Lakini pia nikukumbushe ni 0675 34 76 34. Double G Cleaners hawa bwana wanaweza pia kukusaidia kutafuta eneo zuri kwa ajili ya makazi yako, lakini pia wanaweza kutafutia pia chombo cha moto kwa maana pikipiki au gari kwa sababu wao wako na connection kubwa mno na wanakupa vitu vyenye uhakika zaidi. Sasa mimi naondoka, lakini natakiwa ukumbuke ya kwamba Elie Mpanzu yuko mikononi mwa wananchi. Wao ndio watachagua waendelee kumshikilia ama waendelee kumwachia, lakini shughuli ni nzito kweli kweli.
Tunasemaje? Hivi ndivyo ambavyo Elie Mpanzu atakavyoaga wakati anaondoka. Eli, Eli, Eli.
Ma,